KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.
Yes, mambo vipi mtazamaji wa KASACO Media? Tunakumbuka siku ya jana kwenye ukurasa wa Mwijaku bwana alionyesha kwamba amepata gari ambayo amepewa na mabosi zake ambao wanafanya kazi muda mrefu. Lakini siku ya leo bwana ameingia kwenye mtandao wa kijamii baada ya Issa Tambuu kumwambia bwana, gari gani hilo bwana, gari la kawaida bwana, gari ambalo bwana mimi mwenyewe pia nayauza kwenye yadi yangu. Lakini pia imeonekana kwamba lile gari ambalo amepewa ni gari ambalo la kifahari lenye thamani ya hela nyingi sana. Lakini pia Issa Tambuu ni moja kati ya mtu ambaye anafanya biashara ya magari, akamjia juu bwana Mwijaku akamwambia bwana, gari bwana la kawaida unatusumbua nalo inakuwaje? Lakini siku ya leo bwana upande wa Instagram wa Mwijaku ametoa povu, amezungumza, amesema kwamba wewe Issa Tambuu unasema kwamba gari langu ni la kawaida. Hapana, gari langu lina thamani kubwa, lakini pia sio magari ambayo yale ambayo unafahamu wewe, unayajua wewe, unauza katika yadi yako. Haya magari ni magari ambayo ya kitofauti zaidi, wenye thamani ya pesa nyingi. Msikilize Mwijaku namna ambavyo amezungumza kupitia mtandao wake wa Instagram kumchamba na kumwambia ukweli Issa Tambuu kuhusiana na swala zima ya gari. Jina langu naitwa Nice Godfrey wa KASACO Media. Bye bye.
Issa Tambuu, narudia tena, gari nilonunua ni milioni 80. Nisikize, hizi sio gari zako ulizozoea za Mburahati. Kama unataka kadi nitakupostia. Niko Muhimbili ndio nimezinduka sasa hivi hapa. Nilikuwa nimewekewa drip ndio nimeinuka sasa hivi. Tuliza mshono, tuliza mshono, tuliza mshono Issa Tambuu. Umeelewa? Tuliza mshono, tuliza mshono, tuliza mshono. Hizi sio gari zako za Mburahati unazouza hizo. Hizi sio gari second hand unazoziuza hapo. Hii sio gari zako unazoziuza, zikifika hapo uzipeleke mkono mmoja, zipigwe mkono mmoja, zirekebishwe nini ndio uuze. Hizi sio gari zako hizo. Hii ni gari nimenunua milioni 80. Tajiri yangu hawezi kununua vitu vya ovyo. Wewe ushazoea kuuza magari mabovu. Usifikiri wote tunauza magari mabovu.
KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.